You called when I had patient. What's up? I'm in a barrack and I wanted to know if you'll be out in time we hook up. Hizi ni message zilikuwa already ziko. Kwenye soma zote.
I won't be available till weekend.
I won't be available till weekend.
Do me a favor and tell me how to get that kid, please. I need a baby and I'm tired of begging you. What?
I told you I can't get pregnant. I told you if you need a baby, come we get married or stop using contraceptives.
Make you pregnant.
I make you pregnant. I told you I can't get pregnant due to the complication I got when you removed that fetus.
I told you I won't get pregnant due to the complications when removed that fetus because
No wonder we fuck daily and no baby.
what?
I'm sorry anyway. Let us get married then. Acha ujinga Brian. You have a wife.
Life.
Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please. Acha ujinga Brian. Your wife.
You have a wife.
You have a wife.
You just person alichukua yule mtoto.
Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please.
So they have a baby.
I'll add you 500, that is a half a million on top of the 1.7 million if you show me where the kid is.
What?
No, sio na sio deni. Kuna pesa za harusi yangu niko nazo and I swear I'll give you.
But who is Brian? Si useme tu who is Brian?
Please wewe sasa hata sitaki kuongea na wewe.
Who is Brian?
I don't want to talk.
Ulimtumia pesa ngapi?
Hai.
1.7, you can imagine.
Naye amepatia na pesa yote akapata.
Ametumia, mbona umemtumia do? Who is he?
Babe, tutaongea kwa nyumba.
Usiniite babe. I've been faithful to you. Nini sijakufanyia? Ah, huyu hatuwezi ongea. Tunaongea nini sasa na yeye? Tunaongea nini?
It's now official. Uko pale na ungependa kupurchase Credo. All you need to do ni ingia kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 236 236. Account number, just write your phone number. Ukuwa unatumia Telkom, ukuwa unatumia Airtel, ukuwa unatumia Safaricom or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Fanya hivyo manze and you will thank me later. Twende kazi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey, wazito. Ni aje?
Sasa umejipanga sana.
Hello?
Aye.
Mko aje?
Iti.
Yeah.
Ehe.
Mimi naitwa Samaritan eh?
Aha.
Na nilikuwa nataka kuongeongea. Tunaenda tukiongeongea na wasee kwenye barabara kuhusu mambo tu za relationship and pia kuongea one to one two.
Aha. Oh.
So leo hii nimeona pale nikaona kidogo kaa naweza piga gumzo na nyinyi na pia tunabaia wasee lunch ile tu ku appreciate wasee. Mostly najua mko sawa lakini okay, iko hivi.
Ah, zi tuko sawa.
Naweza eh?
Hata la lunch.
Basi niombe basi subscriber. Tunaomba subscribers kwenye barabara.
Unaomba?
Yeah, naomba because ukiangalia pale kuna msee, si pranks. Kuna msee ako pale na kamera amewarecord.
Ah, sasa unajua huwezi kuturekodi na kamera without our consent.
Iko hivi, okay.
Bana, ungekuwa umetuuliza.
Na si vizuri.
Okay, sina ubaya ni venye nimeona tu.
Eh. Eh?
Unajua we are recording people randomly na tunaenda tukiombanga subscribers.
Hapana, umekosea bana.
Eh? Najua tumekosea lakini naomba msamaha. Ni vile tu nataka wase wenye wame subscribe kwa channel yetu tuna take records live on camera. Si ati ni kitu mbaya, ni kitu tu ya dakika 2.
Sana kuna mahali kwa tuna rush.
No.
Kuna mahali kwa tuna, ama are you okay with that?
Ah, ah, wewe.
Cheki kwa hivi madam, eh?
Kwanza kama money.
Unaweza angalia. By the way, we are doing very nice job. Unaweza angalia kwenye YouTube, we are Eastern TV.
Oh.
Eastern TV is our YouTube channel. Na pia tuko na jana kuna madam fulani anaitwa Mary.
Mm.
Aliniambia Samaritan, leo nakupatia 10,000. Ukienda kwenye barabara ukipatana na watu, unajua mnafikiri ni kama jokes. Si jokes, we are having money. Na hii pesa najua mko na pesa, lakini hizi ni pesa tumepatiwa na wafadhili wetu. People have given us money. We appreciate the couples. Ama we appreciate the people ambao tutapatana kwenye nini? Kwenye barabara. Kitu imefanya nikafikiria your couple, nimeona pale mmeshikana mikono nikajijazia vitu zangu. I don't know whether ama umemteka leo.
Si ni couple. Si ni couple, si ni couple and we are serious.
Ehe.
Yeah, it's a serious relationship.
Ama ni juu mmesikia nimetaja do so mkasema
Ah, si.
Ah, wewe tuko
mu grab
Ah.
sawa, pesa hata tuko sawa kabisa.
opportunity. Ehe.
Pesa sio shida sana.
Okay, this money, hii pesa ni ya kuappreciate people na most unajua siwezi kusimamisha hapa bure. Like venye nimeona mkikuja hivi nikasema nikuwe tuna 1 2 1 2 na nyinyi tubonge, tuchape story. Alafu pia we want people who encourage, we want couple who can encourage other couple. Unaona venye wewe uko na confident.
But sasa isikuwe eti mtatuanika.
Kuna watu ambao hawaamini ya kwamba hapana, si mambo ya kuanika.
Yeah, usiweke.
Yeah.
This camera of ours, we are very positive. Ningekuwa mwizi, ningewaambia kuna kamera.
Na how long will it take?
But okay, ni kitu kidogo chenye tunadu, you subscribe to our YouTube channel, alafu kisha subscribe, nataka mniencourage tu watu watatu ambao hawaamini ya kwamba kuna relationship.
Okay.
That's simple, that's why tukaset camera pale. Nimesimamisha wasee wananiambia na aje, bro, hebu delete those videos because you are not ready kukuwa captured. Unajua mi siwezi go against you. Unaona? Wewe mwenyewe unajua chenye unataka katika live, unaona?
Kweli kweli.
Yeah, sure.
Unaona, na nimekuja nikajiintroduce with a lot of etiquette. Na the money ambayo nimebeba si ati ndio the factor ya kuonyeshana kwamba I can talk with you. Wewe umeniambia uko poa. Pesa yangu ni ya kuappreciate.
Kwa pesa sio shida vile. Yeah.
I'm not paying you.
To complain.
I'm not paying you guys. Ni venye tu nataka mni encourage tu watu wawili. Madam, unaitwa nani?
Naitwa Viola Kemunto.
Viola. Viola Kemunto. Wow, watu kutoka Kisii. Unaitwa nani, bro?
Mimi naitwa Maxwell.
Maxwell.
Yeah.
Maxwell, niongelesheni tu watu wawili, people who don't believe in relationship. That's simple. Pale tu tuende tuongee tu.
Sawa, kama ichukui time.
Dakika tu mbili tu. Dakika tu mbili. Naweza kuwekea ka microphone hapa. Na sijui, acha nikuwekea tu ka microphone hapo.
Kama ichukui.
Nimwekee ama utamwekea? Unajua naweza mwekea mwanze kusema.
Ifika upande huu hapa, wacha niweke.
Finya hivi.
Hello.
Finya hivi.
Nifinye hapa.
Kidogo nitakupigia eh?
Finya hivi.
Hivi.
Nani? Ah, wacha nitakupigia kidogo tu. Haya.
Tusimame hapa tu hapa.
Haya.
Director wetu ndio ule.
Oh.
Our channel, we started it like 3
Angalia usianguke hapo.
Oh.
years, 3 years. Pole, nisiwasimamisha hapa tena nikose.
Manze ikue tena eh.
Lakini hii inaonekana hapa tuko sawa.
Eh, weight yako ni yetu.
Unajua?
Sisi tumeshiba bana.
Nyinyi mko na weight. Ndio nasema Maxwell na Kemunto, unajua our aim is to encourage people.
True.
There are people who don't believe in relationships. Wewe kama Maxwell unaweza waambia nini kama nyinyi saizi mme date kwa muda upi saizi?
Sisi sahii tuko na 6 years.
We, 6 good years.
Yeah.
Na hii mmeshikana hadi mimi mwenyewe nikaona ni kama I'm in the wrong world. Eh? Nafaa kuwa Pluto.
6 years sio mchezo.
Si mchezo ya.
6 years. Na there are people who don't believe in relationship again, eh?
6 years.
Na what keeps you moving as a couple? Maybe niulize Kemunto ama niulize Ma. Any can answer my question because we just want to encourage people who don't believe in relationships. What keeps you moving?
Trust. True love and trust.
Yeah.
True love and Mlikutanaje, Kemunto?
True love and trust cause
Mimi na Maxwell. Aha. Tulikutana workshop. There is a time kulikuwa na mgomo. So wao madaktari wakubwa, I have a clinic. So hao madaktari wakubwa tukaambiwa tukuje Nairobi for a workshop, at least tujue vile tutaongelesha hawa watu wetu.
Oh. So you are a uko na you are a nurse.
Yeah, pale. I'm a nurse.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Wacha nikusalimie. Challenges za nurses ni kama gani? Si ati na nini nini, ni venye I like appreciating what you are having as a Wakenya. Unajua Wakenya tumebarikiwa. Hapa kuna madaktari wengi, kuna nurses wengi, kuna pilots wengi na mimi na appreciate sana kazi yako. Wakati mlikuwa mmegoma mkapatana, katika njia gani?
Yeah.
By the way, ilikuwa tricky,
Aha.
Yeah.
ilikuwa funny and pia ilikuwa noma. Tulikuwa tume strike. Then unajua kuna tumwaga jamaa wa marungu hawa, the GSU nini.
Kuna hii time tumeletewa hao madaktari wa kutoka, sijui walikuwa wametoka wapi, wakakuja Kenya na kulikuwa na shida walikuwa wametoka Mexico.
Wa Mexico.
Hao madaktari walikuwa wanakuja wanasemekana did it affect you guys as a nurses?
Yeah, it did. Tulipoteza kazi.
Mkafutwa.
Mbaya sana. Ndio mgomo.
Tulipoteza kazi. Yeah.
Na niulize, wakati mko pamoja for the 6 years, which are some of the challenges? Naomba usimame hapa hivi, Madam Kemunto, si hapa, hapa, hapo hivyo, nataka ile kamera
We, nisianguke hapa.
Manze.
director atuone hapo.
Usianguke.
Which are some of the challenges ambazo mnapitia pitia katika relationship yenu?
Relationship kawaida lazima kukuwe na challenges. Yeah, maybe here and there. Maybe mzee kidogo achelewe kwa nyumba hiyo, ehe. Or sometimes hata mimi, I have to work. So sometimes nikuwe late. Ehe.
Na mshaikosana ile, apart from hizo challenges kidogo kidogo, kuna zile major.
But you don't
Mshaikuwa na challenges zenye Maxwell unafeel ya kwamba now I'm going to give up in the midst of the 6 years ambazo mmekuwa pamoja?
Unajua kwa relationship, in a relationship ni kama vikombe.
Yeah.
Lazima ukiziweka pamoja lazima zitagongana.
Zitagongana, ni kweli, that's true.
So kuna times zinafikanga mnakosana, unajua she's not an angel, I'm not an angel, so kuna venye niko na uzuri wangu na ubaya wangu. Yeah, so ni kuketi chini, we reason as mature and adults, Tuna solve penye tumekosea na tunasonga mbele.
Let me ask you something, Kemunto. Na nilikuwa nataka kuita mama. Napenda kuita mtu mama ya mtu. Do you guys maybe, are you blessed with a, do you have a family together? Unajua napenda kuita mtu na jina ya heshima yake.
Hatujabarikiwa.
Hatujabarikiwa
Bado mjafika hapo.
But we are in the
bado.
In
In the
process ya kutafuta.
the process. Ndio nawaambia God ndio wanga anapeana.
process, yeah. Wow.
Lakini nimesikia ukisema kwamba makosa yake, ningependa tu kujua. Unajua tunapenda udaku sana sana. Makosa yake ni gani? Sijui uta whisper ama uta shout ama utatuambia okay, makosa gani shi kufanyia ukafeel ya kwamba huyu mtu amenikosea sana ile sana.
Ni conversation tu. Yeah, it's a conversation. Ili happen ni kitambo lakini iliisha. Haikuenda sana. Yeah. It was just something yenye hakuna kitu, it's no deep.
Na tulisolve. That's why we are still here.
Mambo ika nini nini nini. Kwa nini mtaki kutuambia ukweli? Unajua hapa tunapenda kuambiana ukweli sana.
It wasn't something big. Naye siwezi mtetea. Haikuwa imekuwa kitu mbaya. Yeah.
Ilikuwa kitu vile vitu za juju.
Yeah, juu juu tu nikaona kabla iende mbali nikakata. Yeah.
Karekebisha.
So let me ask you, eh? But kuna watu ambao wanasemanga kwamba kuna vitu ambazo zinafikanga mahali unafeel ya kwamba you feel like umechoka na you don't want to continue this thing. You, apart from love, what else keeps you moving mkiwa na yeye pamoja? Na saizi nimekutana nanyi, sijui shughuli ni gani, mnaenda wapi?
Sasa ilikuwa tunaenda shopping. Unajua ndio nimeingia. Niko na 2 days.
Kuingia wapi?
I stay abroad na work abroad.
Yeah.
Oh, watu wa
Yeah.
Yes, I'm a dentist na niko based in US, so mi hukuja like twice or thrice a year.
abroad. Ngoja, uko na siku ngapi hapa?
Sasa hivi siku 2.
Siku mbili.
Mungu si anasaidia nakutana na watu. What?
Eh?
Do you know nimezoea kupatana na watu wa kijiji. Okay, umekuwa Kenya peke yako kwa muda upi sasa?
Yeah. 2 years.
For how long? 2 good years.
Yes.
Ai. Huwezi tuambie umekuwa 2 years hapa. For how long do you take before having a conversation, maybe kuongea kwenye simu?
Sasa unajua difference ya timing, kuna difference of timing ya like unapata kule tukiwa usiku, hapa ni asubuhi hivyo. But huwa na make sure unapata kule tukiwa asubuhi, hapa ni usiku. I always make sure nikiamka I have to call her, yeye naye pia akiamka ama before she sleeps she has to talk to me, we communicate.
Na hujai kuwa ukafeel kwamba Maxwell, eh? Ukakaa hivi ukafeel kwamba mtu wangu ako na mtu mwingine. Hujai kuwa na that long distance relationship?
Ah, toka huko. Toka huko, toka huko, toka.
Hey, aje.
I trust her.
Does it work?
I trust her.
No.
I trust her.
Yeah.
I trust her with my everything.
Madam ambaye amebarikiwa hivi.
Huyu ni mtu namwamini tabia zake. Before I married her nilimchunguza. She's somebody I trust. I can trust her with all my life.
Wow.
She also trusts me.
Now, wow, let me ask you something, eh, Kemunto. Maybe I would like to ask something very personal, sijui mtaichukulia aje. But wakati mmekuwa pamoja na wewe uko kule na yeye ako huku, mshaikuwa na dreams maybe or maybe staying together, ama umekuja Kenya kwa muda upi? Unakuja kama unarudi?
Actually sijui tumwambie ama
Au tuongeeni, unajua, let me tell you something, Maxwell. Maxwell, mimi ni mwanaume.
mpaka nimuulize, unajua mwanamke kwa nyumba ndio kusema
Ndio kusema,
Yes.
she's overall, she's everything.
yeah, sure.
So siwezi sema kila kitu unless aniambie.
Aha.
Even though we are one, but kuna mambo mengine ambayo ni ya bibi na bwana. Yeah. So should I
So umekuja kwa muda upi sasa? Amekuja kwa muda upi? Pengine mmepanganaje? What is the plan?
For now is here for a month. Yeah.
kwa process ya marriage nini?
Na hii month. Oh. What? What did you say?
Marriage.
Marriage.
I thought you were married already.
No, hatujai officially.
We are married, but officially sasa hatujaambia wazazi ile like now we want
Officially bado. It's not official.
Yes, okay. So you're planning to get married.
To get married.
1 month is 1 month enough? Ama mlikuwa mshaanza kuplan?
Tulikuwa tushapanga.
preparations unafanya, so it just came recently tufanye sasa.
Ama okay. This, wacha nijinto. Nishajua na deal na waheshimiwa sasa. Let me sasa. Yaani ningevaa suti. Let me ask you something, Maxwell. Eh? Okay, our TV is all about families na hata kukutana na nyinyi naweza sema maybe ni God ameplan tukutana na nyinyi. Ndio hata si tunapenda keki.
Kweli kweli.
Tuinvitiwe pale tukate keki, tusherehekee.
You're invited.
So after you are planning, you mesha set date, the date is set already.
You're invited.
Ama mna plan kwanza muweze kujua?
Kwanza nataka nifike kwao ni sort 1 2 3.
Yeah.
Unajua kuna mila, unaenda Kisii huko.
Watu wa Kisii. Kisii wapi? Kisii wapi? Naweza kupeleka bro, by the way acha nikwambie. Hata naweza ambia director kwanza akate. This is more of a personal conversation now. Mimi napenda kuona watu waki win.
I love it when people are winning, eh?
Kweli.
Na wakati watu wanawin napendanga kufurahia sana because na feeling ya I'm also winning. Mostly Kenyans. Kwanza watu ambao wanajituma, tumekuwa majuu, umekuja Kenya, now you're planning to do your wedding, na ni watu ambao mko na historia. 6 years is not 2 days.
It's a long time.
Unaona? Na nikuulize mkuu wawili. Ushafika mahali ukafeel ya kwamba now hii distance is too much, ukafeel uko na craving ya kuona mtu wako?
Good question, eh? Actually ndio maana nimekuja hapa and ni officialize hii marriage. We get married, tuanze process, nataka tuende naye huko. We go stay together.
Oh, you're going together with
Yeah.
Yeah. So unajua, so wewe I think unajua hizi process vile kuwa za visa nini.
Naelewanga niaje?
Naona.
Salama sana. Salama salama. Unaona hadi watu wanatubua, tungekuwa
Naona,
Ah,
wezi
naona.
ah, eh.
tungepigwa, hao watu wangetupiga, unaona?
You actually do
Kweli.
But we
a good job. Eh?
Ah.
are trying our level best. Me introducing you to Eastern TV and you telling me that you are doing a marriage, that you are umekuja hapa one month and this it must be a private wedding hii. Unajua inapangwa.
It is, but you're invited.
It is.
I'm invited
Yeah. You are invited.
Yeah.
You are invited.
officially, Max.
Tuko na kamera.
Mi nakam. Nakam. Actually we have drones.
By the way, camera, you're sorted, eh?
Yeah.
Mko sorted camera?
Yeah.
Cameraman, we are sorted.
Ni nini mnaweza taka niwapea? Mimi ndawapatia. Mi I have a drone, niko na Mavic Air 2. Alafu tuko na kamera inaitwa FX3 Sony. Unaget?
Oh.
Na pia tuko na hii ambayo tunatumia inaitwa Blackmagic Pocket 6K. So you have like angle zote za wedding, akienda kuvalishwa pete
Ah, nice. Kwanza drone inaweza kuwa mzuri, babe.
Mm.
So unaona? So hii inasemaga Eastern TV za nasemaga we are more of a family na tunapenda kusupport watu. Unaona? Na leo hii siwalipi. Najua mko na do. But I'm going to give you money ambayo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. This is 10,000. Wacha nirudishe hii juu ya transport yangu na mtu wangu wa kamera. This is 10,000 Kenya shillings. Nataka kuwapatia hii pesa mwende mnunue. I know you have money. Bro, unajua venye umeniambia you have nini nini. Madam, hii 10,000.
Mm.
What are you going to do with it?
Mm.
Because nataka kuwa gift. As a gift, nataka kuwa wish all the best. Na pia kwenye harusi yenu. Do you prefer tangible gifts or mnataka ni mtu alete gift in form of money?
Gift ni gift.
Because
Gift and gift.
Gift ni gift.
so hata nikileta
It's just a
Gift, ulete kuku, ulete mbuzi, ulete doo, ulete ng'ombe.
Maxwell, kwani wewe ni wapi?
Eh?
Umetaja kuku. Wewe ni wapi?
Eh?
Watu
Mi hata siwa huko. Mi ni Mtaita.
wewe ni Mtaita? Unakaa jamaa fulani.
Mwaka wa Ingo.
Ah, ah.
Eh.
Unafanana huyu jamaa anaitangwa Stamina.
Hey, we.
Oh, Stamina wa TZ.
Stamina.
Stamina, huyu msanii wa TZ.
Nimesikia sikia.
Mnafanana sana sana sana.
Most of the people wanamfananisha.
Are you related? Lakini acha nikwambie,
No, watu fanana.
Mm.
Kemunto, I can tell you something, eh? Niambia unaitwa Viola Kemunto.
Mm. Mm.
Wakati katika hii dunia there are six people ambao wanafanana. Yaani, let's educate these people
Yeah.
Mm.
wajue. There are six good people ambao wanafanana.
Mm.
Sahii unaweza enda China upate dem anafanana wewe. Sahii wewe
Ah, we, hii figa huwezi pata China bana. Eh?
China ni fake.
Hii huwezi pata.
Ah, nimesema oh God, sikuwa najua, simaanishi fake.
Hey. Eh?
Najua China inakuanga defined na vitu fake.
Eh.
Simaanishi ati China hivyo, namaanisha unaweza toka hapa uende Germany upate dem kama huyu.
True.
Mm.
Kama saizi nikimuona naona anafanana dem fulani anaitwa Karembo.
Mm.
Nawafananisha na watu kadhaa.
Naona.
Mm.
So nataka kuuliza ile wakati ambao uko hapa umekuja kufanya mambo yako, mimi sitaki kuwawestia muda mwingi, nataka kuwa release. But the 10,000 ambayo nawapatia, najua mko na do, but hii pesa nawapatia specifically, mnaenda kufanyia nini?
Ah. Mm.
Nimewambia watu sita duniani wanafanana. Unaweza kuwa Stamina ni wenu. Kwanza wewe kwanza ni wa Mombasa na yeye ni wa Tanzania.
You never know.
So unaona hiyo ni viswahili mingi.
Tanzania, you never know. You never know.
So uliza mzee ni wapi alitembea, pengine ni huko ama huko.
Kweli.
So 10,000 yangu ambayo nawapatia, what are you going to do with it?
Eh, unajua hii ni abrupt.
Ama you want to count it?
Ah, umehesabu. I trust you, umehesabu.
Unajua Wakikuyu wamekuwa wakinidoubt, wanasema nataka kuziona.
Eh.
Count hiyo pesa. Mkisii sijui kama tunaweza mfananisha na
Unaona ana heshima mpaka anapea mzee account.
Ndio hiyo.
Ni 10.
That is 10,000. What are you going to do? That's a small token of appreciation.
Hii napea madamu pia. Ataamua.
Ndampatia, but niko na challenges mbili nawapatia.
Ah.
Sasa nawapatia. Mimi siwezi enda home na pesa ya nini. Nataka I want us to do something.
Mhm.
You prove to me that hii pesa unaenda kuitumia. Pesa yetu ya Eastern TV tunapenda ifanyiwe kitu mzuri, kitu ambayo inafaa.
Mhm.
What are you going to do with the 10,000 ambayo ndawapatia? Nimesikia ni wewe unapatiwa.
Mm.
Utafanyia nini?
10,000.
Sasa unajua juu tumekutana na wewe, it's so abrupt. I hadn't planned for it. Sasa I really don't know.
10,000. Unajua kuna watu wanasemanga naenda nimbaie ka shati kazuri, naenda nifanye nini? What is your plan? Or you uta plan?
Hii kitu ni abrupt.
So ukishika na
So nikienda nayo ndo nitajua nitafanyia nini.
We do this. See, these are not vows, eh?
Anaitwa ladies. They don't just plan abrupt.
These are not vows, eh? They are not vows, eh? Maxwell, eh? We are just interacting. But is there anything, prove to these people that relationship do exist?
Yeah.
Unaona?
Yes.
Nataka uwaprovie by telling your wife something very nice, kitu ambayo inatoka kwenye roho yako. The only thing that you don't allow, lakini juzi nimeallow watu wakakiss, wakaharibu.
Ah.
Waliharibu hiyo, lakini mimi nangoja siku yenu ya harusi nione hiyo kissing, but something from your heart, you can tell your wife something nice.
Yeah.
Kitu tu nzuri ambayo ulitamani kumwambia ukiwa majuu, lakini ukasema ndaibeba hadi nikuje nayo Kenya, nikuje nimwambie. What can?
Nishamwambia vitu mingi mzuri,
Mingi.
Sio tu provia tu kwenye kamera.
but
Unajua pengine inaweza kuwa ni uongo. Unajua mtu akisema in public, eh, it sounds so nice than kuisema kama umejificha ficha. What can you tell her?
Let me put it in Swahili ndio itakuwa mzito. Chenye mimi nataka kumwambia ni kuwa nampenda na moyo wangu wote and I will still love her hata tukienda kwa dunia ingine. She's special. She's a special human being in my life. Yes.
Wow.
Oh, I love you too.
Wow. This is imefanya mimi nifeel kama kwani tulipenda kina nani? Ama let me ask you something. Maybe you have something. Nimefeel hadi umefeel ni kama utalia na harusi haijafika. What can you tell your husband?
I'm so emotional.
Anything sweet that is coming from ile wakati ulikuwa Kenya for the 2 years, umemiss sana, vitu tu nzuri. Nini unaweza taka kumwambia? It's seen in the eyes.
What I just
Unajua hata Maxwell ukiangalia huyu dada kwenye macho you can tell that she had already missed you. What can you tell your husband? Kitu tu nzuri.
Kitu tu naweza mwambia bwanangu ni nampenda sana. Yeah. Nampenda sana na vile hivyo tunaishi tuendelee tu hivyo. Yeah, I hope mtu asiingilie katikati ya mashetani yoyote.
Anything. No. Max.
I promise you hakuna mtu ataingilia katikati.
Mimi hata sijaingilia.
Trust me.
Mimi nimekuja tu tuongee, and let me tell you something. These men and women who are watching us right now wamekuwa very much encouraged. Na mimi nataka kuwa release, lakini nataka kuwapatia. Unajua promise is a debt, eh? Kitu ambayo nimewapromise lazima niwapatie. I know you are not following my money, but kabla tufanye harusi, nataka kuuliza swali lingine very personal. Ushashuku your husband akiwa kule majuu ukasuspect kitu yote? Mshaikuwa na hiyo mvurutano maisha yenu yote?
Isipokuwa ile kidogo ile nilikwambia mara ya kwanza ukiniuliza.
Ni nini ulikuwa una feel? Acha tukufeel ndio hadi yeye kama alikosea anarekebisha. Eh?
Hiyo tulisolve. Yeah, hiyo ya kitambo, yeah.
Ilikuwa kuhusu nini? Ilikuwa kuhusu nini? Lakini ushaika hivi ukaona, ushairukisha siku moja hujampigia?
That's
Yeah, kuna time I think kulikuwa na shida ya network. Aliniambia kulikuwa na shida ya network na her phone also had a problem.
Hapa Kenya. Unajua kuna time tulipata blackout. Kumekuwa na hiyo problem ya
yeah.
Yeah.
blackout sana.
Oh, yeah. Okay.
So hapo ndio aliniambia. Yeah, I think it happened once, twice. Yeah.
Once, twice. Hiyo tu mara moja for the years ambazo
Hivyo once or twice, yeah.
Hizo 2 years apart.
umekuwa 2 years. Na Maxwell, ushaika hivi ukaimagine madamu wangu, mali yangu ikiwa na mtu, ukakaa tu hivi ukaimagine, ushawahi?
Ah, okay. Ni mrembo vile unavyomwona.
She is.
She's beautiful, very beautiful.
Yes.
But najua hawezi kosa kusumbuliwa nini, but na I trust her, namwamini sana. Kunicheza sidhani hawezi, but najua yeye kusumbuliwa
Hujawahi fikiria? Anakuambianga, ushamtumia ma screenshot za watu wanakusumbua pengine?
we are past that.
We are past that.
Ah, miaka 6 hiyo ni mingi.
Ni mingi. You know, we are now not dating.
We are past that.
Na nikuulize, I get a bit personal kidogo. Unajua hapa niliwaambia tunaongea kabla muende shopping zenu ni nini. 2 days by the hata umejaribu 2 days alafu umekuja kuanza kustress. For the 2 days umekuwa indoors ama umetoka toka? Mabeshte wako umeona?
Sasa lazima ukae indoors kwanza,
Aha, mama tuandalie.
Anaenda wapi?
Sikia venye ameuliza anaenda wapi?
kumekuwaje huko?
So let me ask you, for the time ambayo mmekuwa tu pamoja hapa, leo hii ukae tu hivi ufikishiwe tu maripoti tu na watu uambiwe kwamba ama upigiwe tu simu uambiwe mume wako amekuwa kuna mtu fulani, ama tu upitie kwenye simu yake upate Kitu tu fake. Fishy, fishy, something fishy. What can you do? Ushashika simu yake?
Ah, hakuna kitu nitapata hapa.
Kwani wakati anakuja umeshika simu?
Ah, simu nashikanga tu.
Ukiangalia nini?
Ah, sinaangalia simu, sinashika sometimes hata nataka kulipa kitu, I use his phone to pay.
6 years in a relationship.
Yeah, we are free.
For the hizo days ambayo amekaa hapo, umesema uko na 2 days.
2 days.
Eh.
Umepitia simu yake?
Simu iko na mimi tu. Eh. He gives me the phone picture, naangalia zile za huko, I see eh.
Wewe ushaishika simu yake?
Okay. Simu hata jana nimeshika. Ukisema kushika unamaanishaje?
Have you ever gone through?
Kushika you receive or
Hapana. Unajua kwenye simu kuna features. Kuna gallery, kuna WhatsApp na kuna messages. Ushaishika kwenye message uangalia conversation zake na watu na nini, kitu kama hiyo. Nini roho inadunda wakati nataja message?
Ah, roho yangu ijadunda kwa nini?
Nimeona umefanya hivyo nikajua ushawahi.
Ah. Roho yangu inadunda kwa nini?
Mi ni mtu busy, nikiwa kwa nyumba I'm busy, sina
Aha.
He has reports to make.
time ya simu yake. I trust her.
The 2 days hujapitia simu yake hivi, hujatamani?
So nakwambia ni jana, was it jana ama juzi?
Jana.
Yeah. Your sister alikupigia, Annabel. Yeah, nili receive, yeah.
Hiyo tu. Lakini messages,
She gave me the permission to receive. Simu tunashika, yeah, but
Oh, umepitia messages zake.
Hakuna kitu sijui kwa simu yake.
Lakini yeye kwani Annabel tu ndio alipiga ukashika. Lakini kwenye simu umescroll ukaangalia kwenye
sina hiyo time, but I trust her.
Hana hiyo time.
Unajua kama unaamini mtu, unaona ukichunguza hizo ma messages, ma WhatsApp, yeah.
What you're looking for is what you'll get.
It's ni kama you don't trust her ndio utafanya vitu kama hizo, but me, I trust her. Namwamini, sijai fikiria kitu kama hiyo eti inaweza happen.
Unajua it's different with women. With us, I can be trusting him.
Yes.
Yeah, but we are very cheeky.
Check yeah.
Yeah, sure.
Za kuta kuna Nicki Minaj pale hivi.
We want to be sure.
You never know, lakini tunaaminiana,
Yeah, we want to be sure, yeah.
Lakini imani ndio kitu ya muhimu
tunaaminiana, tunaaminiana sana.
Yeah, sure.
sana ambayo tuko nayo hapa. La, sikuwa nataka kuwaweka hapa. Lakini you are having a wedding in the next one month.
Yes.
Sitaki kuwa push sana ati mwanze kuniambia yeye nini nini, lakini nataka kuwa release muende shughuli zenu.
Actually, it's this month. Yes.
Mama, nataka tu we prove to these people that we are clean. We are clean. By nataka tu tufanye kitu ina sound vibaya, but can you go through your phone?
Hai.
Nini umesema he?
Kwa nini wewe Shulugo?
Niliwaambia that is, listen, listen, listen.
Simu unaangalia simu zetu kwa nini?
Phone ni kitunguu. Si umesema una going through simu yake? Tusaidie na simu yako.
Yes, that's me.
Unaangalia aje?
Mimi ni bibi yake.
Tufanya, nataka tuangalie kwenye TikTok nini nini, tuangalie yani umemsevaje? Hizo vitu tu. Nataka tu prove hawa watu ya kwamba this love is harusi ambayo inafanyika hata nikiattend.
Hizo ni hizo tu, hakuna kitu kingine.
Hizo ndio vitu. Leta nikuonyeshe bro. Kuonyesha Maxwell.
Kama ni hiyo ni sawa.
Si ati ni kitu ati complicated.
Eti
Umesema umemsevaje? Umemsevaje?
babe, babe, yeah.
Umemsevaje? Babe. BEB.
BEB.
Acha tuangalie. So, nipe namba zako tatu za mwisho. 3 digits. Ni unlockie simu tafadhali. Naomba uniunlockie simu.
Na hata unaweza nipea nikufungulie.
Eh?
Ungenipatia nikufungulie simu yake.
Wewe unajua yani already you know the password.
Yes.
Password yake.
Ndio.
Hey.
6 years hatuna siri sisi.
Kuna shida hiyo, kuna shida kabisa.
Eh?
Babe, wacha tuangalie babe. Babe. Nipe namba zako tatu za mwisho.
793.
793.
Lakini tutachelewa.
Na siwakalishi sana actually, na wa drop tu sana.
Tutachelewa.
Nataka tu unajua niliwaambia there are people who don't believe in love, and nataka mkuwe role models. Watu wakiangalia wanaona watu ambao wanaaminiana katika ndoa.
Ulikuwa umeongea na Mark?
Yeah, ndio nimempigia.
Oh. Naona text.
Sasa unajua ile najua kitu anataka. Sasa ile ndio tulimtumia imeisha, anataka kwenda kutop up sasa
Oh, sawa. Ah.
Wanangojanga
Oh.
kufungua lock.
ukiland Kenya, mtu amekungojea pale anataka ku.
Manze. Ukiona hivyo
Naona text.
nataka kwenda kufungua ama kufunga lock, kufungua lock.
I don't know, I don't know. I know. Sijui.
Sasa ni jana tu ndo tumemsort.
Eh.
Kuna mtu ambaye amekuambia, "Hey dear, just tell me when you're coming back." Plus.
Huyo ni mtu wako US, ni colleague.
Colleague.
Ni just a colleague, yeah.
Are you comfortable akiitwa dear?
Na huyu ni mwanamke already.
Si unajua hii ni US, unajua maisha ya Europe, Western, hata mtu anaweza kuita sweetheart, my
Mjinangadia.
Dear, dear. I'm trying to figure it out.
love, yeah.
Ay, dear.
Sorry baby, you'll be well. Okay, ukamwambia I had a night shift.
Sorry, Ati?
Yeah.
Sorry. Sorry, babe.
Kwani akuita babe?
No, that one is now dear, dear ilikuwa.
It's okay, tuko na naweza sema aje? We joke a lot, we joke a lot.
Ulimwambia you had a night shift, eh?
Hey, you joke with babe. Allah.
It's nothing serious.
Ati how long did it take for you to Ukamtumia frames.
Unajua.
Hizi ni frames za nini?
So hizo ni frames zenye tulikuwa na zinahitajika huko job. There's something that we were doing there and she was the one who was supposed to receive such nini series pictures.
Do you believe your husband? Kuita mtu babe ati hii namba si ya Kenya actually. Hebu tuangalie hani, acha tuangalie.
No, frames umeona ni gani hizo za
Za miwani.
hizo za miwani? We had a doctor, we had a nini, we had a patient mwenye alikuwa anahitaji the specific hizo miwani na I knew someone mwenye anauza at a cheaper price, so and she was related to the patient, so yeah, Bafana job.
So this lady mnafanya naye job?
She's just a colleague.
Oh, ndo mnaitana babe, kai.
Yeah.
Hiyo tutaongea.
Sister Amina? Sister Amina nani?
Sister Mina, that's my cousin.
You know her. Unajua watu hao.
Yeah, I know Amina. Yeah.
Confirm na picha isikuwe ni vitu za
I know Amina.
Amina is my cousin. Hata Odic mnaongea naye sana.
Yeah.
Yeah.
oh, tunaangalia babe imeleta babe leo hata kumekuwa Nimeona beba, nimeona beba.
Sasa babes ni huyu.
Unajua tunaangalia
Ah.
Oh, hey, we.
the predictions. Tunaangalia babe inaleta beba nini nini.
Ah.
Let's check whether there is something else. Acha tuangalie sweetie.
Hey, lakini unakuwa anaenda sana.
Ah, tunaangalia
Sitaki.
It's too much.
tu hizo.
Eh?
I don't like that.
Ni hivyo tu unaangalia.
Stop, hiyo inanipatia tension mob.
Sweetie imeleta sorry. Umeona sorry.
Hiyo ni sorry, yeah.
Hizo predictions eh.
Ah.
Tunaangalia
Predictions za kutype hapo, yeah.
Maria. Who's Maria? Maria. Umemsave na karoho mwisho. Who's Maria?
Maria, that's my elder sister.
You know Maria?
Yeah, she's in Ethiopia.
Kwa una hii simu yako unachat tu na watu wenu.
Yes, ndio. Unajua ukiwa nje huko, when you are outside the country, wewe sasa ndio kila kitu.
Maria is in Ethiopia.
Yeah.
Mom love.
Unapigiwa mpaka na chief.
Mom.
That's my mom.
It's your mom. Umeona roho. Unajua naangalia vitu ambazo zinakaa mapenzi.
Kuna mom na kuna mom love, mama ya huyu sasa.
Oh, huyu ni mama ya nani sasa
Yes.
Mom love.
Mom love?
Mom love.
Ni mamake? Mom love ni mamako?
She's my love. She's my love and mom.
Unamsema mom love, mom love.
Mom, yeah.
Mom's love.
Hey, okay. Mom love. Hey, majina nazo mnatupa hapa.
Yeah. Mom's love, yeah.
Mom's love. Hey.
Actually, it was supposed to be love's mom, yeah.
Loves mom.
Yeah, but it's okay, yeah.
But mom love is still okay.
Dentist official group. Oh, nimeona chat fulani they had sex. Ni ongea mambo za dentist kwa
Yeah. We discuss a lot. Yeah, jokes.
Dentist na you had sex inakujia nini?
Yeah, inakujia aje? Hebu kwa serious.
We joke a lot, unajua colleagues.
Ah, okay, nimejua nini mlikuwa mnaongea hapa.
Yeah, we joke a lot. We joke a lot, yeah.
Ah, umejua?
Pata
Umejua nini hiyo?
Sita shout.
nini vizuri.
Sita shout. Kwani mnapatana na hizi cases? Ati mtu ame Okay, how does it affect mtu kuwa Okay, sitaki kuongelea hii kitu ni very sensitive eh.
Eh. Usiende huko sana.
Hii ni mambo yako ya job eh. Lakini mtang'oa watu meno wakiendelea hivi.
Kuna watu meno zao wanapeleka mahali haifai kuenda.
Mahali ambapo ni haya. Unafanya nini simu mama?
Yeah, nini naangalia tu kitu hapo.
Ah, tusaidie na hiyo simu. Usiende zaidi.
Huyu huyu hata usiwe na wasiwasi.
Ni anaangalia.
I trust her.
Eh,
Wacha tufanye hivi tukue equal.
eh.
Asikuwa na delete.
Ah, hawezi delete, hawezi, hawezi.
Asikuwa na delete kitu. Unajua huku una expect naweza fika huku. Eh?
Hawezi.
Tunaangalia tu vitu nini? Ah, kitu ingine nataka kuangalia. Acha niangalie. Honey. Honey. Honey.
You still bado kwa simu yangu?
Anacheka juu anajua yako.
That's too
Hebu nipatie namba yako tena.
793.
Oh, sitaki kusoma zenu.
Zetu nayo juu ya kamera.
Siwezi zenu siwezi soma by the way. Aha. Acha tuangalie pregnant. Pregnant.
Asi unaangalia sana bwana.
Hakuna.
Hey, it's going too deep, eh?
Eh?
Ni gani ingine?
Unajua za majuu you chat with English.
Yeah.
Siwezi andika na Kulombo to.
Yeah, hizi za hapa.
Hizo ni za hapa Kenya. Eh?
Hata bado tu.
How comes your accent hasn't changed?
Okay.
Yeah. 2 years.
For 2 years nimekuwa huko, plus I mingle with a lot of nini, a lot of Kenyans wenye wako huko.
And alienda huko akiwa mtu mkubwa.
Oh. So hakunanga ile jio.
Yeah. Wakenya by then ni wengi huko.
What's up, nigga, hakuna
Ah,
Now,
hiyo.
zi.
unless you grew there.
Ah, so that's when you have the accent.
Yeah. Most of them, they pretend.
Ah.
Yeah.
So hey, ukienda huko unakaa kutweng.
Ah.
Ukisii ishe.
Ah,
Unakaa na kunya lile ishe.
mimi haiwezi isha.
Gaki gaki itaisha.
Plus I communicate to my parents, I communicate na yeye sana, so inategemea na nani una nini nao, una mingle nao sana. Yeah.
I think I'm good. Kuna kitu jenge kwa hii simu.
Nah.
There's nothing you'll find.
Yenye achana tu nayo.
Hakuna.
Lakini hiyo story ya kuita watu dear nini nini huko.
It's normal huko.
Hiyo babe, hiyo tutaongea.
But it's normal huko.
Unaona matawi ukiona imeanguka hivi inamaanishanga good luck.
Aha. Oh.
That's good luck, yeah.
Matawi inamaanisha good luck.
Oh.
Unaona? So leo mnaenda kupata pesa, niweke password mama. Ama you know her password?
Tunaenda kupata pesa.
You know her password?
Ah, yake sinanga simu, sina time na simu yake.
Wacha tuangalie. Umemsevaje? Umemsevaje? Umemsevaje?
Lovely husband.
Lovely husband.
Yeah.
The lovely, lovely hubby ama lovely husband?
Lovely hubby. Hubby.
Ulisave hivyo lini?
Kitambo.
Acha tuangalie. Nipe namba zako tatu za mwisho.
732.
732. Acha tuangalie babe. Nini roho inapiga man?
Haipigi.
Kwani kuna
Sisi ni weupe kama pamba. You will find nothing.
Kuna kitu naangalia tu simu.
acha tuone, acha tuone. Unajua ako so uncomfortable.
Ni simu ni yangu, so lazima niangalie tu.
Ah. Na si ni wewe una chatting, so mimi hata nikiangalia.
No problem, sinaangalia simu ni yangu.
Aha.
Eh.
Acha tuangalie. Oh, yeah, kuna chat. Yeah, I've seen you. I've seen you. Oh, you look good by the way, umeweka. Hii picha uliweka lini yake?
Tambo sana.
Tuangalie.
Unatafuta nini?
Ah, tunaangalia tu vitu.
Unaenda sana, sijui unatafuta nini? Bwana unakubali simu yangu inapitiwa pitiwa, singe hata like hey.
No, nimeona si eti ni vitu deep
Tunaangalia vitu tu nini eh?
Ah, okay.
anaangalia like
Tuangalie Swiri.
si amepitia yangu, there's nothing atapata hapa.
Yeah, sawa.
Swiri. Nothing. Tuangalie pregnant.
Mpaka pregnant.
Eh, pregnant inatoka wapi?
Tunaangalia hizo vitu.
Na you just told.
Kuja kuja kidogo. Tungoje hapa madam. Tungoje tu hapa. Kuja kuja.
Shtua bana. Nini mbaya?
Ni venye nimeona kitu.
Eh?
Madam, tungoje tu hapo kidogo. Nimeona.
Nakam kiasi tu.
Ah, usikuje. Kaa tu hapo.
Nakam.
Wacha tuangalie ni hizi ni message alikuwa ameweka kaka hivyo hapo juu eh. Hey, good morning sweetheart. You called when I had a patient.
Angalia nini?
Ngoja kidogo.
Kiasi kiasi tu. Na umeangalia vizuri, umeangalia vizuri, maybe
Kuna nini hapo?
Kidogo.
Yenye umemuita kando, mimi huku niita kando.
ni namba
Ni Brian. Nimsave Brian. Brian. Okay, amwambia hey, good morning sweetheart.
sijaiona hii namba.
You called when I had patient. What's up? I'm in a barrack and I wanted to know if you'll be out in time we hook up. Hizi ni message zilikuwa already ziko. Kwenye soma zote. I
I won't be available till weekend.
won't be available till weekend.
Do me a favor and tell me how to get that kid, please. I need a baby and I'm tired of begging you.
Kwani anasoma?
What?
Unasoma?
Ngoja kuja. Wacha tumalize hapa hivi kidogo madam.
Na simu ni yangu, imagine.
Ah, kiasi tu.
Madam, ngoja kidogo. Kuna kitu tuna analyze eh? Kuna kitu tu tuna analyze. Kidogo tu 1 minute hapa. I told you I can't get pregnant. I told you if you need a baby, come we get married or stop using contraceptives.
Make you pregnant.
I make you pregnant. I told you I can't get pregnant due to the complication I got when we removed that fetus in college.
I told you I can't get pregnant due to the complications when removed that fetus in college.
Okay. No wonder.
Acha nitamsaidia kuuliza kitu nataka
Ngoja.
Ah.
nini si.
Sasa unafanya tupande huku juu tu nini, si ngoja kidogo kama unajua kuna kitu mbaya unafanya si nini.
Sasa
Wacha tusema tungoje tupatie 1 minute hapa. Madam, kuja mzito.
Na simu ni yangu.
Yeah. Ngoja tu. Kuja bro. Tulia tu hapo madam. Wacha tuangalie. Tunaangalia tu kitu. No wonder we fuck daily and no baby.
what?
I'm sorry anyway.
Let us get married then. Acha ujinga Brian. You have a wife.
Have a wife.
Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please. Acha ujinga Brian.
So
Your wife. You have a wife.
you have a wife. You just person alichukua yule mtoto.
Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please.
So they have a baby.
I'll add you 500, that is a half a million on top of the 1.7 million if you show me where the kid is.
One
No, sio na sio deni. Kuna pesa za harusi yangu niko nazo and I swear I'll give you. Kamuuliza, when is the wedding? The wedding is next month. This message is za last month. Wedding this month. Akamwambia
hii do nilimtumia this 1.7. So alitumia msee 1.5.
Unaona vitu anaongelelea? Acha ujinga Brian, you have a wife. Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please. I'll add you 500,000 on top of 1.7 million if you show me where the kid is. Naona anampromise hadi pesa. Brian nani madam?
But who is Brian? And I thought huwezi pata mtoi. Naona hapo kuna mtoto. Unajua ni kama it's like a dream. I'm not believing what I'm seeing right now.
Let me have my phone.
The 1.7 yenye nilikutumia ilienda wapi? And why are you sending 1.7 to Brian? And you have promised to add him 500,000 on top of that. I thought we had plans za hiyo do ya 1.7, tulikuwa na plans. Investments. Okay, niambie ni nini naendelea. 'Cause sitaki kuamini vitu zenye nasoma hapa ni za ukweli.
What kid are you talking about?
Inanikalia ni kama ndoto.
What kid fetus are you talking?
She cannot get pregnant. Na nimeona something college. See something college here. Yeah. I told you I can't get pregnant due to the complications I got when we removed that fetus in college.
I told you. Complication I got when you remove the fetus.
Imetosha.
Brian nani?
Na si useme tumalize hii maneno. Who is Brian? And what kid are you talking about?
Tutaongea hizi vitu.
No. Na huyu mtu unaongea naye pia bado anasema you have a wife. So una chat na mtu ako na wife.
Baby, hii kitu tutaongea.
Ni nini hii yenye inaendelea hapa?
I'll tell you, si sasa tutaongea kwa nyumba.
Ni nini inaendelea? No, hii story tunamalizia hapa.
Kwa nini sasa kwa barabara?
Hapana. Hii story imetokea hapa, inaishia hapa. Ah, zi.
We go talk in the house, babe.
Usiniite babe. It's clearly that you have another babe here. Who is Brian?
Babe, it's not what you think.
Who is Brian? Basi si uniambie ni nini inaendelea. Who is Brian?
It's not what you think.
Who is Brian?
Babe, nitakwambia.
Na si useme tumalize.
Nitakwambia kwa nyumba. Achana nayo.
Ngoja, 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 ngoja. To make matters, su ngoje.
The more you read, unajua, the more you read ndo inakuwa mbaya.
Tulia, to make matters, su tulie.
Just,
Tulia.
babe,
Tulia.
just give me my phone.
Barracks. So you've been cheating on me. Mi nafanya bidii huko, eh? Natuma pesa huku. We invest. Hiyo pesa unatumia mtu. Kwa nini ulimtumia hiyo do?
Hizi ni vitu gani tunafanya kwa barabara?
Okay. You don't want to say who is Brian.
We'll go and talk about it in the house.
Kwa nini ulimtumia hiyo do? Kwa nini ulimtumia hiyo do?
Tutaongea kwa nyumba.
Brian ni nani madam? Unajua
Wewe,
Mbona unataka kusema?
sitaki mkosane.
Si useme tu who is Brian.
please wewe sasa hata sitaki kuongea na wewe.
Who is Brian?
I don't want to talk.
Ulimtumia pesa ngapi?
Ai.
1.7, you can imagine.
Naye amepatia na pesa yote akapea Brian.
Ametumia, mbona umemtumia hiyo do? Who is he?
Babe, tutaongea.
Unajua hata kitu imenishtua ni hizi.
Na huyu mtoto mnaongelea ni mtoto gani?
Which fetus did you remove?
Babe, tutaongea kwa nyumba.
Usiniite babe. I've been faithful to you. Ni nini sijakufanyia? Bro, 1.7. 1.7. Mi kazi nafanya huko na extend hours. At least tupate pesa mzuri tuweze kuinvest. Na mtumia 1.7.
Ungemuuliza poa, unajua watu huongea bro.
So this
Watu hubonga, pengine maybe ako na kitu anaweza explain.
haongei.
Ni fetus gani mlitoa? What fetus are you talking about? Unajua mimi aim yangu si kuharibu marriage yenu. Bro, unajua hata kitu imenishtua.
Hii imeharibika, wewe vile unaona tu hii imeharibika.
You're planning to get pesa ya wedding uende ufanye nini?
Hii imeharibika. 1.7. Hata hiyo wedding tunafanya na nini sasa? Na aliniambia hii do alikuwa ameweka kwa, iko kwa account. Unaona? So nilipo insist nataka anionyeshe at least balance. Unajua siku hizi unaweza cheki balance ya nini na simu.
Kwa simu ya.
Hiyo story alikuwa analenga lenga hivi. Kumbe hiyo do haiko kwa account.
For the 7 years you've tried to get a kid. You've been trying.
We've tried, we've tried, we've tried mpaka tulichoka cause
Pengine ni maybe your distance, maybe wewe uko mbali.
hapana. Mi what I know, huyu hawezi pata mimba. So venye hizi message zinasema ni kama
I'm in barracks, okay.
ako na mtoto, ako na mtoto.
I'm in barracks, okay. I wanted to know if you'll be out in time. We hook up. No. Brian anakuanga wa barracks.
Ah, wewe usinishike bwana. For the 2 years umekuwa ukicheat. Unajua hata wewe ni God manzi ametukutanisha na wewe hapa.
Ushem suspect.
Sijawahi msuspect. I trust her. Ni nini hana? Kama ni do natuma do. Yeye mwenyewe ako job she has.
Madam, explain this issue tumalizie tu hapa.
I pay all the bills.
My aim was not to.
Hana shida do.
Wewe acha usiniongeleshe please. Tafadhali. Don't talk to me please.
No, huyu jamaa is right.
Mimi usiniongeleshe.
Kama tungekutana naye tungejua ukweli.
Hai.
Why are you doing this?
Baby, tutaongea.
Why are you doing this to me?
We'll talk about it.
Hapana.
We can't just talk hapa ni public.
Wewe bwana, wewe hujui unaongea nini wewe?
Now how can we talk about nothing here? Baby, I'll explain to you everything.
There's nothing to explain hapa. Hii kitu yote hapa it's
Why you speechless if you know that hakuna kitu yenye unafanya?
bro. Mi no.
Babe, tutaongea.
Hakuna kitu tunaongea na wewe.
Sasa unaona.
Hakuna kitu tunaongea na wewe.
Unaona kitu umenifanyia? You see what you've done?
Maxwell, si ungetulia kwanza tu.
Ah, huyu hatuwezi ongea. Tunaongea nini sasa na yeye? Tunaongea nini? Tunaongea nini?
Unajua ungefanya hii kitu ikuwe simple.
Kuna ni nini yako?
Babe, babe.
Ah, bro, usinishike bwana. Ah, kwenda.
Hawe usitufuate.
Mi nataka microphone anisaidie basi. Maxwell, nisaidie tu na mic basi. You cool down, we see whether you can solve this matter once and for all.
There's no way we are going to cool down bana.
Ni nini na si ungemwambia mi aim yangu ikuwa kuharibu relationship yenu.
1.7. 1.7.
Wewe hata sitaki kukusikia.
1.7.
Don't. Hebu tu.
Sawa.
Wewe si utuache.
The only place unaweza enda, enda uchukue hizo manguo zako kila kitu. There's no wedding, there is way I never existed in your life.
Babe, hebu acha kuongea hivyo.
Yeah. Usiniite hiyo jina tena. Usiniite hiyo jina tena. I don't want to embarrass you in front of you. Tuko kwa njia hapa. Sawa? Please. Niwache tu hivi. Tafadhali niwache.
Babe.
Usiniite hiyo jina please. Bro, mi
Na easy bro, hii tulia.
sioni kama huyu
Unajua kama huwezi muexplainia, hiyo ndio shida.
Wewe usiniongeleshe please. Wewe hapana.
she doesn't want to explain. Hataki kusema who is Brian, hataki kusema mtoto ni wake, ni wa Brian,
Huyo Brian ni nani? Si umesema unashika na simu yake na tukaangalia simu yake. Tukishika simu yako tunapata mambo and you don't want to explain. Sasa shida na
hakuna kitu ajui kwa simu yangu, anajua kila kitu.
Nitamwambia, hiyo ni kitu tutaongea.
si utalk basi, msikizane basi.
Tutaongea na yeye.
Bro, there's nothing to talk. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ah no, ingekuwa ni wewe. 2 years, 2 good years.
Unajua anafaa explain.
Yeah? Wewe umejiheshimu huko, you're working hard.
Wewe umenikosea sana. That's so wrong of you.
Mimi madam,
Vitu zingine hata wewe wakati uliona hivi, si ungejua tu ni kitu inaweza.
mimi nilijuaje? Madam, you could have told.
No, but you saw something, kitu unaona tu something tu inaweza mkasirisha. Sasa wewe unaisoma tu. Sasa ona hii imevunjika hii.
See,
Sasa naweza muongelesha aje? Huyu hata anaweza hata nichapa huyu.
we can hey.
Ameenda mbali. Sijui sasa hata tu.
We.
Mwanake ndararehe thimũ. Mwanake ndararehe thimũ. Rĩu rĩ mũirĩtu aranjia kũnjĩra ĩ ũndĩhe 3,000 sijui kĩ kĩ, ndamũria ngũrĩhe 3,000 ndikwenda thimũ
Jesus Christ, eh?
Aca ndikwenda ĩno sijui kĩ. Ĩra niĩ rĩ.
It's now official. Uko pale na ungependa kupurchase Credo. All you need to do ni ingia kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 236236, account number, just write your phone number. Ukuwa unatumia Telkom, ukuwa unatumia Airtel, ukuwa unatumia Safaricom or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Fanya hivyo manze, and you will thank me later. Twende kazi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.